Bwana, karibuni tena Rabaone TV. Hii ni Rabaone TV, mimi kijana Nasro wa Rabaone TV. Na leo kuna mtu ameniomba kwamba nifundishe jinsi ya kuremove au jinsi ya kutoa watermark kwenye application yoyote ile ya kueditia kupitia simu. So nikaona ni jambo jema nitoe elimu hiyo, maana elimu hiyo ninaifahamu na naijua vizuri sana. Maana hapa nilipo nina uwezo wa kuedit, wa kushoot movie na kuedit movie kupitia simu yangu ya mkononi, smartphone yangu, lakini naweza nikatengeneza kitu kizuri sana tu, movie au kitu chochote ambacho naweza nikataka kutengeneza. Kwa hiyo kuna mtu ameniona nafanya hiyo kazi, nilikuwa nafanyia watu kazi ya movie yao, wameshoot movie kupitia simu zao, kwa hiyo akataka niwatengenezee. Kwa hiyo nika edit simu movie yao vizuri tu, na sasa hivi ipo kwenye CD na muda wote inaweza ikatoka. Kwa hiyo yule mtu akaniambia, kwa nini usitufundishe nini? Kwa nini usitufundishe yani kutengeneza vitu kama hivi, yani kuedit movie, kuedit video, kuedit mambo fulani. Akasema basi siwe kesi. Na leo nakuja kuwaonyesha jinsi ya kuremove watermark kwenye application yoyote ya edit video au picha au kitu kingine. So tunarudi. So tufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Rabaone_product, na namba zetu za WhatsApp zinapita kila muda hapo kwenye screen yako, unaweza ukatuandikia kwa chochote kile. Pia tuna kitabu kinauzwa, kitabu hicho kinapita hapo juu, unaweza ukaweka order tukakuagizia kitabu hicho. Ni kipo kwenye ofa ni shilingi 10,000 tu. Kitabu unakipata jinsi ya kutengeneza lotion, pia na mafunzo ya lotion yanaendelea. So jinsi ya kuremove watermark kwenye application yoyote ya kueditia movie, ya kueditia video kwenye simu yako inakuwa na gharama Inakuwa na gharama. Ukiingia tu Google Play Store, ukidownload ile application, ukitaka kuremove ile watermark pale lazima ulipie, na inakuwa ni gharama. Baadhi ya applications na gharama, unaweza kulipia shilingi 89,000, unaweza kulipia shilingi 92,000 au 82, inatokana sana na application gani unayoitumia. Kwa hiyo mimi nataka nikakuonyeshe njia rahisi na nyepesi ya kuremove watermark tena bure bila malipo yoyote. So ni bure kabisa bila malipo yoyote, una remove watermark. Nikiongea watermark ni yale maandishi ambayo wanaandika pale, labda unakuta kwa chini yameandika Power Director, au unakuta kwa juu yameandika KineMaster, kwa hiyo au unakuta kwa chini yameandika Viva Videos, kwa hiyo au Filmora Grow. Baada ya video kuisha, Filmora Grow inapita. Baadhi ya video zangu za kwanza kabisa mwanzoni, kama kipindi nimeanza, nilikuwa nafanya haya mambo kama kufundisha nini, kwa hiyo yalikuwa yapo yale yote maandishi na nini, kila kitu kipo. Kwa hiyo sasa hivi nakuja nikuonyeshe njia nyepesi sana ya wewe ku remove vile vitu bila malipo, yani ni bure kabisa bila malipo yoyote. Kwa hiyo zile shilingi 90,000 au 82 ambazo ungelipia, sasa hivi haulipii hata shilingi moja. Sana utalipia tu za kuwa ni MB kadhaa ambazo zitaliwa ili kudownload na kuinstall vitu hivi hapa. So kana mimi na tukaangalie jinsi ya kudownload na kuinstall application hii hapa, na uje uremove watermark for free kabisa bila malipo yoyote, bila kuchangia kitu chochote, bila kuweka shilingi yako yoyote tofauti na MB zako tu.
Hapa kinachofuata ni kitu kimoja, ni kwamba ukisha unatakiwa uwe na MB kwanza, kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba unatakiwa uwe na MB. Baadaye sasa unaenda unachukua browser, unatumia browser ambayo ulionayo wewe kwenye simu yako. Aidha unaweza ukatumia Chrome, unaweza ukatumia browser ya Chrome, na unapofika kwenye browser ya Chrome unaandika neno linaloitwa AC Market. Unaandika AC Market, unaona zipo nyingi hapo, ipo AC Market 2019, AC Market, AC Market, AC Market. Wewe unachukua tu AC Market yoyote tu ambayo utakayochukua hapo. Sana sana unachukua AC Market. Ipo hii ya kwanza ambayo inaandikwa AC, imeandikwa AC Market Cracked Apps Games Mods for Android. Na kuna nyingine pia iko hapo download for Android na mengine mengi. Kwa hiyo wewe unagusa tu hii ya kwanza, unagusa ya kwanza, inakuja kwa mfumo huu hapa.
Ni mfumo simple tu umepangwa, mfumo simple kama unavyoona hivyo. Na huku chini kuna mambo mengi unaweza ukasoma soma tu baadhi ya vitu, lakini havina umuhimu sana. Sawa? Havina umuhimu sana. Hizi ni introduction tu na za nini ambazo zinakuwa zimeandikwa hapo, ila hazina umuhimu sana. Sehemu yenye umuhimu ni sehemu hapa imeandikwa download. Ipo imeandikwa World Most Popular Android Mod Store. Kwa hiyo kuna sehemu imeandikwa download now na learn more. Sasa tuchukulie mfano unataka kuisoma au uifahamu vizuri, lazima uingie hapo learn more. Lakini kama unataka kuidownload moja kwa moja, unagusa tu neno download. Unagusa neno download. Ukishagusa neno download inakupeleka sehemu ya kudownload, inatokana sasa na simu yenyewe unayoitumia. Ya, unaona inaandika this type of file can harm your device. Do you want to keep AC Market 4.7.8 dash au underscore 13 point apk anyway. Kwa hiyo anakuuliza hapo, mimi tayari ninayo AC Market, kwa hiyo siwezi nikaidownload tena. Kwa hiyo wewe sasa unatakiwa uidownload wewe ambao hujaipata, una download AC Market. Ukisha download una download tu kama kawaida, inaingia kupitia hii browser yako utakayokuwa umeidownload. Ni tofauti na kwenda kuidownload kule Google Play Store. Kwa hiyo hii uidownload kupitia Google Play Store, hii unaidownload kupitia browser ulionayo, aidha Opera Mini, aidha Chrome, aidha browser zingine zilizopo kwenye simu yako. Kwa hiyo ukisha i-download ikijaa, unakuja kwenye AC Market yako, unaigusa AC Market yako, inafunguka, inategemea sasa na mtandao. So inakuja kama hivi hapa. Hapa kuna games, kuna nini. Yaani hapo usifanye kitu chochote, usijiregister, usijifanye nini wala nini. Wewe unachokuja unagusa hapa kwenye search, unagusa unaandika application unayotaka kui-download, kama ni KineMaster, kama ni Power Director, kama ni Viva Videos, kama ni nini, unaingiza application unayotaka kutumia wewe. Kwa hiyo unaidownloadia hapa. Kwa hiyo ile application pahali pa kwenda kuidownload kule kwenye Google Play Store, wewe unaidownloadia hapa kwenye AC Market. Kwa hiyo ukisha i-download hapa kwenye AC Market unakuwa umetoa ile watermark. Ni rahisi kama hivyo hapa. Hapa hutumii shilingi hata moja, lakini ukidownload kupitia Play Store lazima utalipia kiasi ambacho utakachochajiwa, lakini hii hapa ni bure kabisa bila malipo yoyote.
So ni njia nyepesi nyepesi na salama kama ulivyoambiwa, ni bure kabisa kabisa, haihitaji malipo hapo, ni bure kabisa. Na ukisha download application yako yoyote ambayo unataka kudownload, aidha KineMaster, aidha Viva Videos, aidha Power Director au Filmora Grow, sijui Filmogrow, sijui Filmogrow, yani na applications zingine zote ambazo zina watermark. Kwa hiyo ukidownload kama nilivyokuonyesha hapo, ukidownload ile application inakuwa for free, watermark zote zinatoka. Kwa hiyo kazi inabaki kwako wewe mtengenezaji au wewe mtumiaji wa application hiyo hapo ya utakayokuwa umedownload wewe. Ni simple, free na sijui niongeaje. Kwa hiyo hivyo, so kitabu kinauzwa kama nilivyokuambia, kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Hiyo ni bei ya ofa, ni soft copy, unaagiziwa kupitia email yako au kupitia namba yako ya WhatsApp. Tuandikie, namba zetu zinapita kila muda hapo za WhatsApp. Utakipata kitabu hicho ambacho kipo kwenye bei ya ofa. Mafunzo ya lotion, mafunzo ya biashara, nini tufanye na nini tufanye, kila kitu nitakuletea hapa na yanaendelea muda baada ya muda. Lakini tumeingiza kitu hichi hapa ili kuwaweka watu wenye uhitaji na wao wapate faida na vitu hivi hapa. Mimi ni kijana Nasro Rabaone TV, tukutane video inayofuata mafunzo zaidi. Kama kawaida nilivyokuambia, lotion, batiki, cream na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kaa na mimi hapa Rabaone TV. Usikose kusubscribe, usikose kumwalika ndugu jamaa na marafiki, tukutane hapa Rabaone TV.